Huruma za Mungu. Wazo kuu la leo, huruma za Mungu. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 18 na ile aya ya 18.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 18 na mstari wa 18 kuanzia 18. Andiko anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Amina. Soma ile tena, Mathayo Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 14 na ile aya ya 14.
Tasoma Mathayo 14:14. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Amina. Yesu akatoka akaona mkutano, akawahurumia, akawaponya. Lakini ukienda nyuma kwenye kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu, ukirudi nyuma, unaona Yesu anapewa taarifa kuwa Yohana amekata kichwa. Alipopewa taarifa hiyo, Yesu akapanda chomboni kuelekea mlima wa maombi faragani. Lakini Yesu alipopita akaona makutano ni wagonjwa, akawaponya na akaonea huruma. Anasema akaonea huruma, akawaponya wagonjwa wao. Ni huruma za Mungu tulipofika hapa. Tazama, Yesu hakuangalia Yohana akakata kichwa, wamemkata kichwa, nisiwahurumie hawa nikawaponya. Yesu hakuangalia hivyo, alishikwa na roho ya huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize kwenye maisha yako umehurumia wangapi? Wanapopita kwenye matatizo umehurumia wangapi? Wapo watu wana mahitaji, wapo wengine wapo wana mahitaji, lakini wahurumia. Sikiliza, tumeenda hospitali. Ulipofika hospitali ulikuwa unaumwa, hujitambui, lakini huruma za Mungu zimekuponya. Umerudi nyumbani, na huruma haiwezi ikaja bila neema, haiwezi ikaja bila huruma. Ulipofika pale hospitali ukahudumiwa, ulipotoka ukarudi nyumbani, akaja mwingine, kile kitanda ulichokuwa umelazwa wewe, mwingine akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujapewa chochote kwa Mungu, bado Mungu yuko pamoja nasi, na ni huruma za Mungu ambazo zimetufikisha hapa hapa ulipo Mtakatifu Teresa. Amini nikwambia mama uliofika siku ya leo kapewa kibali na neema na huruma za Mungu ambayo umefika leo. Ukipata neema sifu, ukipata neema abudu, omba. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilialikwa Kiteto, nikaenda. Napanda kwenye basi, nikaangalia mbele limeandikwa tumsifu Mungu, alafu nyuma limeandikwa tupo kwa muda. Mwambie jirani yako tupo kwa muda. Ukatae ukubali, upo. Yeye Mungu aliyetuhurumia akatusafisha akatupa nguvu mpaka leo tumesimama leo Mtakatifu Teresa. Sikiliza nikwambie, wapo wengine wakiwaambia Bwana panga leo wewe utasimama mzee wa zamu, leo unafanya usafi, mzee wa kanisa, hilo jina langu litoe. Sikiliza nikwambie kaka yangu, mama yangu, kama hujaandikwa jina leo ukiwa unaliona, ipo siku utaandikwa jina lako hulioni. Wanakuambia historia yake ni moja bila ishia darasa la saba akafanya hivi hivi hivi, akaenda chuo kikuu akafanya hivi. Ukiwa unaliona jina lako, acha uandikwe, ulihubiri neno la Mungu, ufanye kazi ya Mungu. Hata kama wapo wanakukatisha tamaa, yupo Mungu atakayekutetea. Hata leo, hata mzazi wako akiwa kalala, mwambie Mungu bado nakuamini. Ni huruma za Mungu upo leo. Hata kama vipo vilivyoharibika, mwambie Mungu ni huruma, nipo salama. Hata kama alisema haiwezekani.
Upo unamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani upo kwenye hiyo ndoa? Ni wangapi walikuzuia usiingie kwenye hiyo ndoa? Haleluya. Yaani mama umeenda hospitali, umejifungua, lakini umerudi salama. Lakini kumbuka kuna wengine wameenda ni wajawazito wamerudi hawana. Lakini huyo mtoto sasa hivi unamwambia cheche tule, katuni za watoto naweka cheche tu anaimba. Je, anakuja mbele za Mungu hata mstari wa moyo hajui, kwani usimfundishe? Lakini cheche tule imekaa. Ni huruma za Mungu, tumehurumiwa. Hata kama wewe huioni huruma, wapo watu wanaiona huruma ya Mungu na neema ambao kawavusha kwenye maisha. Hata leo wanasimama wakihubiri neno la Mungu. Hata kama asubuhi ya leo nakwambia umekatishwa tamaa, yupo Mungu atakayekusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Makerubi wameimba tuonane, siku yako ijue, umepewa neema ya kuja Mtakatifu Teresa. Nataka nikupe ushuhuda mmoja. Mama mmoja alikuja kwa Mtakatifu Teresa, wakati wa kusifu akabubujika, akashuka sema, namshukuru Mungu nipo hai, nilikuwa sijiwezi. Akaenda mkoani, alipofika hali ikabadilika. Nilipoenda kumuona akaniambia, natamani tuimbe ule wimbo tulioimba pale kanisani kwenu, ile madhabahu niliona ni ya kipekee. Akasema tuimbe, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, nitatembea na wewe. Ilikuwa siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi akafariki. Wengine wapo wanatamani kufika hapa madhabahuni Mtakatifu Teresa. Wewe uliofika unaweza usione kitu, lakini wapo watu wamelala wanatamani waone neema ile ikifunguliwa, wakija hapa na kuabudu. Hebu angalia, una mzazi wako kalala kitandani, wewe unatembea. Wapo ndugu wengine wapo mochwari. Wewe ni nani? Umetoa rushwa kwa Mungu? Hujatoa. Bado tunamwamini, bado neema iko juu yako. Kama unaamini neema iko juu yako, songa mbele mama yangu. Acha watu waseme, hata wakisema umekaa upande, acha watu waseme, lakini neema ulio nayo bado unamwamini Mungu aliye hai. Hata leo ndio maana ukisimama unasema bado Mungu nakuamini, ni huruma zake leo tunaishi. Haleluya, haleluya. Ni neema ya Mungu. Tunaje? Tunafanyaje? Wengine mpaka leo ukimwambia Bwana ni huruma ya Mungu, nimekukosea, yaishi. Hayaishi mpaka haishi ni neno mpaka ishi. Ndugu yangu, dakika moja tu. Na baba akasema walipokuwa wanaenda huyo kwenye msiba alikuwa anaendesha gari. Je, jiulize mwenzangu, haishi mpaka hapo hapo unaposema haishi mpaka aishi, hapo ndio unaondoka. Umeondoka na haishi mpaka aishi au umeondoka na huruma za Mungu? Halo. Hebu tupungiane mkono. Haishi mpaka aishi. Hebu ni huruma za Mungu, Mungu katupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana Kibururu. Ni huruma za Mungu tufanyeje? Rumi, soma nami Rumi. Maneno ya Mungu Rumi ile aya ya 12, ile sura ya 12 na ile aya ya kwanza.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Bwana Yesu asifiwe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndio ibada. Kama ulikuwa makini wakati baba anasoma Injili, mimi katika sehemu ambayo nipo naangalia kiumakini, ambayo nikifika kanisani sehemu ya Injili. Itoeni miili yenu. Je, mwili wako umeutoa kwa Bwana? Mimi na wewe miili yetu tumetoa kwa Bwana? Haleluya. Tumehurumiwa. Unakumbuka ulipokuwa kijijini, wengine Viatu hatuna, tupo watoto, mstari wa moyo tunasema, halafu unakuja na mahindi, mzazi kakupa mahindi, toa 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 ubarikiwe. Unakuja na suruali uliolalia, unakuja kutoa sadaka. Mungu anaangalia kilicho rohoni, sio angalii mwili. Haleluya! Ujipambe ufanye nini, lakini moyo wako ukiwa mchafu, hapo kazi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumehurumiwa na Mungu tukapewa na neema. Kama sio huruma zake tungelikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama sio huruma zake ningelikuwa. Haleluya. Soma nami Maombolezo sura ile ya 3 na ile aya ya 22.
Kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 22 inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni huruma za Mungu kuwa hatuangamii. Bado una nafasi. Mungu kakuhurumia, umepewa nafasi na kakupa neema, hatuangamii. Bado wewe ni shujaa, bado unatamba, bado unatamba mbele za Mungu. Hata kama mmoja kati yenu anaweza kupiga makofi akasema ni huruma za Mungu, hata kama watu walikutenga, ni huruma za Mungu. Mama yangu, wapo watu walisema utavuka mwakani, lakini Mungu kakufanikisha, umevuka. Haleluya. Yaani ingekuwa Faza Kikoi, yeye ndio kwambia Bwana, sasa leo hatua ya mtu wewe ndio utakaye kupa hela, ndio utakayempa hatua yake aende mbele. Yaani mguu wa kwanza 10,000, mguu wa pili 10,000, natoa madhabahuni. Tungebaki wachache hapa, wengine tungelala hapa hapa, lakini kwa huruma za Mungu, Mungu katuvusha, anatupa neema mpaka leo. Jiulize, ni mangapi unaongea mdomoni mwako. Zaburi anasema Mathayo Mtakatifu ile sura 15 ile aya ya sura 15 ile aya ya 8.
Mathayo Mtakatifu sura ya 15 aya 8, maneno yanasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Watu hao wananiheshimu kwa mdomo, ila mioyo haipo. Unakaa unasema Bwana ni mwema, ndani ya moyo wako hakuna Bwana ni mwema. Kuna yule mganga aliyeweka kilinge kule Tanga, kule Kigoma. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, Mungu aliyekuwezesha wewe hicho kilinge huna, unabaki unasema Bwana ni mwema. Usimheshimu Mungu kwa mdomo tu, ndani yako. Halafu hapo hapo kwenye Zaburi wakishuka nakwambia, ukiongozwa na kipofu utatumbukia wapi? Shimoni. Unaweza usiwe kipofu wa macho, lakini kwenye ndoa, ndoa imekufa, huoni, ukawa kipofu wa rohoni, ukawa kipofu wa miguu. Mume wako akipanga mipango, wewe ndio wakubisha. Kanisa likipanga mipango, wewe ndio wakubisha. Unasema mimi nimeokoka, kumbe umeshakuwa kipofu wa roho, kumbe umeshakuwa kipofu, huoni kesho. Halafu ukiangalia Yesu anaambia Mafarisayo, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Hata kama kwenye ndoa yako vipo vitu vimepandwa, yupo Mungu atakayeviondoa, yupo Mungu atakayeviinua na kuvisambaratisha. Hata kama umekatishwa tamaa ndani ya kazi yako, yupo Mungu anayetusamehe, yupo Mungu anayefuta machozi yetu tuliyoonewa, anatusafisha kwa mwinua mnyonge kutoka chini na kumketisha na wakuu. Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu.